Gharama ya utimilifu wa ndoto zako. Ndugu yangu, ninajua una ndoto kubwa sana, una ndoto ya kufanya mambo makubwa katika maisha yako. Inawezekana wewe ni mwanafunzi, una ndoto ya kuwa dokta siku moja, una ndoto ya kuwa pilot, una ndoto ya kuwa kiongozi mkubwa, ya kuwa waziri. Inawezekana una ndoto ya kuwa rais, una ndoto ya kuwa balozi, una ndoto ya kuwa injinia, una ndoto ya kufanya mambo makubwa sana. Na nikutie moyo ya kwamba ndoto zako Mungu atazitimiza. Ndoto yako hata kama ni kubwa namna gani, hata kama inaweza, yani kwa watu wengine wanaweza kaona kwamba ni impossible, lakini nikwambie kwamba wale waliotimiza ndoto zao wako wanadamu kama wewe, wana mwili kama wewe, yani ni 100%. Inawezekana hata wana mapungufu mengi kukuzidi wewe, lakini Mungu aliwafanikisha wakaweza kutimiza ndoto zao. Na hata wewe nikwambie ya kwamba ndoto yako itatimia katika jina la Yesu Kristo. Lakini fahamu ya kwamba ili ndoto yako itimie, kuna gharama ambayo lazima ukubali kuilipa. Kuna gharama ambayo lazima uingie hiyo gharama ili ndoto yako iweze kutimia. Bwana asifiwe sana. Mara nyingi sisi vijana siku hizi watu wana ndoto kubwa, watu wana maono makubwa, lakini watu hawataki kuingia gharama ili maono yao, ili ndoto zao ziweze kutimia. Watu wamependa vitu rahisi rahisi. Unafikiria kwamba unaweza ukafanya kitu kikubwa bila kuingia gharama kubwa. Nikuambie siku ya leo mtazamaji wangu ya kwamba kufanya kitu kikubwa chochote ambacho kimefanyika duniani, ujue kwamba kuna gharama kubwa kwa ajili ya hicho kitu. Ukiona mtu yuko juu sana, ukiona mtu ameinuliwa, unamtamani, unataka na wewe uwe kama fulani. Yaani ukitamani kuwa kama yule fulani, jua pia kwamba kuna njia, kuna gharama aliyoingia na ili afikie hapo alipo. Na wewe ukitaka kuwa kama yeye, kubali pia kulipa hiyo gharama aliyolipa, na inawezekana hata ya kwako itakuwa zaidi ya yule ya kwake, sababu pia mabadiliko ya dunia inaongeza hata gharama za maisha zinaongezeka siku kwa siku. Dunia ya zamani, yani kwa pesa ndogo tu mtu alikuwa anaweza kusurvive, lakini leo pamoja na mateknolojia, mavitu vimekuwa vingi sana. Pesa zamani $1 ukiwa nayo ilikuwa pesa nyingi sana, familia mzima mnaweza mkala na mkaridhika tu, lakini leo yani sio kitu. Oh my God. Lakini mimi nataka nikutie moyo kwamba haijalishi gharama, haijalishi ni uzito wa namna gani, ndoto yako itatimia katika jina la Yesu. Lakini fahamu vizuri na unoti vizuri ya kwamba lazima uingie gharama kutimiza ndoto yako. Vijana siku hizi wamekuwa watu wenye ndoto kubwa na ni jambo nzuri sana, lakini wanataka wafikie kirahisi rahisi tu. Unataka ulale ukiamka asubuhi umekuwa bilionea. Unataka ulale ukiamka asubuhi umefanya nini? Umefanya kitu kikubwa hivi, ulale tu. Maisha sio hivyo ndugu yangu. Jua ya kwamba kila kitu ambacho unataka kukitimiza katika maisha yako kina gharama. Ukubwa wa jambo ambalo unataka ulitimize na ndio ukubwa wa gharama ambayo lazima ukubali kuingia, haijalishi ni ya namna gani, Mungu atakufanikisha. Bwana asifiwe sana. Nitakwambia leo gharama tatu ambazo lazima ukubali kuingia hizo gharama, ukubali kulipa hiyo gharama ili ndoto ya maisha yako iweze kutimia. Sababu yeyote aliyefanikiwa kutimiza ndoto yake alikubali hizo gharama tatu ambazo yani hawezi kuziepuka kama unataka ndoto yako iweze kutimia. Nikuombe ufungue Biblia yako katika kitabu cha Isaya, Isaya sura yake ya 6 mstari wa 8. Ni gharama ya kwanza ambayo unatakiwa ukubali kuingia hiyo gharama kama unataka ndoto zako zitimie. Soma Biblia pamoja nami katika kitabu cha Isaya sura yake ya 6 mstari wa 8. Tutasoma pia mstari ambao unajulikana sana, mstari wa Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Isaya inasema hivi, mstari wa 6, mlango wa 6 mstari wa 8 inasema, kisha nikaisikia sauti ya Bwana ikisema, ni mtume nani? Naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Amen. Yohana sura yake ya 3 mstari wa 16 nasema, kwa maana vile Mungu alivyoupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu akimwamini asipotee, bali aupate uzima wa milele. Amen. Gharama ya kwanza ambayo unatakiwa uingie kama unataka ndoto yako itimie ni sacrifice, sadaka. Bwana asifiwe. Na mara nyingi watu, hata wachungaji, watumishi wa Mungu wakiongeleaga sadaka makanisani, watu wanafikiri ya kwamba wanatafuta pesa, wanatafuta tu ili kwamba yani watimize malengo yao, ndo mtoe tu sadaka, mtoe, mtoe, mtoe. Lakini siku ya leo elewa kwamba ili ndoto yako iweze kutimia, ili uweze kufikia malengo ya maisha yako, ndugu yangu, lazima ukubali kuingia gharama ya sadaka. Biblia inasema katika hii kitabu cha Isaya ya kwamba mbinguni kulikuwa kikao. Mbinguni kulikuwa kikao, na hicho kikao Mungu wakati anatazama mateso ya wanadamu, Mungu anaona namna ambavyo wanadamu wanaangamia katika dhambi. Mungu hakutaka, sababu Mungu aliumba mwanadamu ili awe karibu yake. Mungu aliumba mwanadamu ili amtumikie, ampendeze. Mungu aliumba mwanadamu kama rafiki kwa sura yake mwenyewe. Sasa hawezi kubali umeumba, umezaa mtoto wako alafu unaona anapotea, anaangamia, ukae tu kimya. Utafanya chochote ambacho uhakikisha kwamba mtoto wako amerudi kwenye njia. Sasa Mungu naye alijua, aliona kwamba si vema dunia wanadamu tuendelee kuangamia. Kwa hiyo Mungu akaitisha kikao, akasema lazima sadaka itolewe, lazima mtu atoe maisha, lazima damu imwagike. Oh, nikwambie kule mbinguni Mungu akaanza kuuliza, wakaanza kuhojiana, akasema ni mtume nani atakayeenda kuokoa wanadamu? Yaani Mungu alitanguliza sadaka kwa ajili ya kuniokoa, kwa ajili ya kukuokoa wewe. Ndio ipo hapo sasa Yesu mwenyewe akasema nitume mimi Bwana. Ukisoma katika hicho kitabu cha Yohana sura ya 3:16 inasema Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa, akatoa nani? Mwana wake wa pekee, mtoto wake wa pekee, ili atakayemwamini ndio ataokolewa. Nataka nikuambie ndugu yangu, sadaka, kiwango cha sadaka ambacho unatoa ndivyo hivyo mambo makubwa yatatimia katika maisha yako. Usifikiri kwamba kutolea Mungu au kutoa sadaka ni kitu kidogo sana katika ufalme wa roho, katika ulimwengu wa roho. Nikwambie, wachawi wakati wanajenga madhabahu zao, wakati watu wanaenda kufanya matambiko, wana wachawi ambao wanachukia maisha yako, wakijenga madhabahu zao wanaitolea na sadaka ili wewe usifanikiwe, wanaitolea na sadaka ili maisha yako yaangamie. Wananena maneno, wanatoa na sadaka, wanateketeza na sadaka ili wewe uteseke. Na sasa wewe ili pia ufanikiwe uweze kuvunja hizi madhabahu za Baali ambazo watu wabaya wameweka, wametolea sadaka, wameweka katika, wamejenga katika maisha yako, lazima pia na wewe uende kwa yule Mungu aliye hai, yule Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, utoe sadaka, na kiwango cha sadaka yako kinaonyesha namna gani, kwa kiwango gani ndoto yako itaweza kutimia. Mungu alimkomboa mwanadamu kuonyesha thamani yako na thamani yangu. Mungu hakutoa sadaka kwamba tutoe mbuzi. Nikwambie, zamani mtu ili usamehewe dhambi zako walikuwa wanatoa mbuzi, walikuwa wanatoa kondoo, walikuwa wanatoa manyama, wanateketeza lakini haikufuta dhambi, haikumaliza dhambi za ulimwengu. Mungu ilibidi aingie gharama ya sadaka ya maisha yake, ajifanye kuwa mwanadamu, azaliwe na mwanadamu, azaliwe aishi duniani. Aliona njaa kama mimi, aliona mateso kama wewe, alilala usingizi kama mwanadamu yoyote, alitembea duniani kama mwanadamu yoyote, alikimbia hata vita na alikimbia mauaji ili asiuawe kama vile watu wengine wanavyokimbia mauaji katika nchi zao. Lakini yote ilikuwa sadaka ili tuweze kuokolewa. Nikuambie ndugu yangu, hakuna kitu kikubwa ambacho unaweza ukafanya katika maisha yako bila kukitolea sadaka. Nikuambie siku ya leo, jifunze kutoa sadaka kwa ajili ya utimilivu wa ndoto zako. Jifunze kutoa sadaka wewe mzazi kwa ajili ya maisha ya watoto wako. Umezaa mtoto wako, una maono ili Mungu amfanikishe mtoto wako awe mtu fulani katika maisha yake. Nikwambie, toa sadaka kwa ajili ya huyo mtoto. Toa sadaka kwa ajili ya masomo ya ule mtoto.
Dunia imekuwa corrupted. Yani watoto hawatii tena wazazi. Dunia watoto wameharibikiwa na madawa ya kulevya. Dunia yani imekuwa na machafuko mengi sana. Sasa nikwambie, ulinzi wa watoto wako, ulinzi wa kazi yako ni gharama ambayo lazima uingie katika kutoa sadaka ili ndoto yako itimie, ili ndoto ya watoto wako itimie. Kwa ajili ya ulinzi wa watoto wako lazima uingie gharama ya sadaka. Gharama ya pili ya utimilivu wa ndoto zako ni uko tayari kusacrifice muda, gharama ya muda ili ndoto yako iweze kutimia. Mungu wetu ni Mungu wa majira na Mungu wa nyakati. Mungu anatenda kila jambo kwa wakati wake. Ukisoma katika kitabu cha Mhubiri sura yake ya 3, soma mstari wa kwanza hadi wa 11. Lakini ngoja nisome mistari michache hapa ili nikueleze gharama ya muda, gharama ya wakati. Kwa kila jambo na kuna majira yake, na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheka, wa kucheza. Unaweza kuendelea pale, lakini nikazie sana hapa katika huu mstari wa kwanza, nasema kwa kila jambo na majira yake, wakati wa mstari wa pili nasema kuna wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, kuna wakati wa kupanda na kuna wakati wa kung'oa ama wakati wa kuvuna. Wakati uko tayari kutoa muda, kusacrifice miaka mingapi ili uweze kutimiza ndoto yako? Nimesema hapa katika utangulizi kwamba siku hizi vijana tumependa tu kwamba ulale usingizi, ukiamka asubuhi umekuwa tajiri, umekuwa umenunua gari. Ukilala asubuhi unaamka unanunua nyumba. Ukilala unaamka ufanye kitu. Yaani tunafikiria hivyo. Lakini kwambie kwamba kila jambo ambalo unataka ulitimize katika maisha yake kuna gharama ya muda ambayo unatakiwa ulipe. Haleluya. Biblia inasema kuna wakati wa kupanda. Na nimetanguliza hapa kwamba sacrifice ya kwanza ama gharama ya kwanza ni sadaka. Ulichokipanda ndicho utakachokivuna. Ukipanda yani mema, ujue kwamba utavuna mema. Lakini hapa naongelea wakati, muda. Kuna wakati wa kupanda na kuna wakati wa kuvuna. Kuna mimea au kuna vitu ambavyo mimea, niongelea hapa, tunaongelea kilimo. Unaweza ukapanda maharage leo, utavuna maharage kweli, lakini inategemea ni muda gani maharage inatakiwa iingie kwenye udongo, ioze huko, ianze kuota sasa mpaka hapo utakapofikia muda wa mavuno. Hapa katikati ndio nakwambia sasa muda ya gharama ambayo unatakiwa, gharama ya muda ambao unatakiwa uingie kwa ajili ya utimilifu wa ndoto zako. Unataka kuwa daktari, jua ya kwamba kuna gharama ya wakati. Unatakiwa uende chuo kikuu, utulie huko miaka 7, usome serious. Yani gharama ya nyakati yani usipokaa miaka 7 kwenye chuo ukafata mafundisho ya walimu, ukasoma ukawa serious. Na hapa naongelea wakati, muda. Ili uwe daktari lazima ukae pale kwenye benchi kabisa, kaa miaka 7. Wakati. Kwa hiyo sasa sio kwamba ndoto tu yako itatimia tu kwamba umelala umeamka kesho asubuhi umekuwa daktari, umelala umeamka unakuwa pilot, umelala umeamka umekuwa mfanyabiashara mkubwa sana. No, kila aliyefika sehemu kuna wakati, kuna muda aliyotumia ili aweze kufikia hapo alipo leo. Sasa wewe unataka tu vitu kwa shortcut, unataka yani vitu ambavyo mtu ametesekea miaka ngapi wewe uvipate kwa siku moja. Oh, nikwambie rafiki yangu mtazamaji ya kwamba Lazima ukubali kuingia gharama ya miaka. Unataka kuwa dokta, ingia gharama ya miaka 5, miaka 7, soma. Unataka kuwa pilot wa namna gani? Ingia gharama, enda kwenye mafunzo, soma, ni miaka 10, utakuwa unachokitaka. Katika miaka 4 kuna mtu ambaye anaweza akaanzisha kitu akafanya mambo makubwa. Lakini hiyo title ambayo unatafuta katika maisha yako, hilo jina ambalo unalitafuta wakuite na wewe mheshimiwa fulani, lakini ujue kuwa kuna gharama ya wakati alitumia ili akiwa anajifunza. Kuna gharama ya wakati alitumia akiwa na, yani alitumia gharama ya muda. Kuna mtu anaitwa Nelson Mandela, mara zote nazoea kutoa mfano wake. Nelson Mandela, gharama ambayo alitaka ya usawa kati ya mtu mweusi na mzungu huko South Africa ilimgharimu 27 years, miaka 27 akiwa jela. Yani ndio ilikuwa gharama ya ili kwamba usawa mweusi na mzungu aonekane sawa sawa huko South Africa. Kwa hiyo ilibidi akubali. Alikaa mwaka wa kwanza alifikiri itaisha tu, lakini hakupoteza msimamo wake. Ndoto yake ilikuwa ya kwamba siku moja apartheid iishe katika nchi ya South Africa, na alikubali hiyo. Miaka 27 ilimgharimu, ndio ilikuwa muda ambao ilitakiwa Nelson Mandela ili usawa uwe katikati ya mtu mweusi na mzungu. Sasa wewe unataka ulale tu uamke asubuhi mambo yametimia. Ulale asubuhi, nikwambie gharama ya wakati ya muda ndio utimilivu wa ndoto zako. Usiogope, nikwambie ndugu yangu, haijalishi itakaa miezi 10 hiyo ndoto yako, haijalishi itakuchukua miaka 10, itakuchukua miaka 20, itakuchukua miaka 50, nikwambie ndoto yako itatimia tu. Kuna mtu anaitwa Ibrahimu kwenye Biblia. Mungu alimuonyesha, Mungu alimuita akamwambia Ibrahimu, ninakuita, nitakufanya baba wa mataifa, nitakufanya baba wa taifa, uzao wako utakuwa mkubwa kama wingi wa nyota angani. Ibrahimu alikuwa na miaka 75 kipindi hicho, lakini ili utimilivu wa ndoto ambao Mungu alimpa Ibrahimu itimie, ili utimilivu ule uweze kutimia katika maisha yake, iligharimu miaka 25. Ibrahimu alienda kuzaa mtoto wa ahadi ambaye Mungu alimuahidi. Baada ya miaka 25, wakati hata yani ameshakuwa mzee, lakini ndo Mungu akafanya jambo pamoja naye. Nikwambie ndugu yangu, usiogope muda. Ukiona mambo yanachelewa, ujue kwamba inavyochelewa ndio ukubwa wa kitu ambacho Mungu anataka kufanya katika maisha yako. Ukiona mambo yani, mbona kama hivi, mbona mwingine alifanya tu miaka 5, achana na ule wa miaka 5. Ule wa miaka 5 yani ni tofauti na wewe wa miaka 10. Wa miaka 2 ni miaka tofauti na wewe wa miaka 5. Kwa hiyo acha kuangalia wengine alifanya nini. Wewe fuata njia na heshimu kanuni za Mungu ya kupanda na kuvuna kwa wakati. Bwana asifiwe. Toa sadaka ya muda wako ili ndoto yako iweze kutimia. Kuna vitu ambavyo haviwezi vikatimia haraka haraka, vinatimia ukubwa wa jambo ambalo unataka litimie katika maisha yako. Kubali pia gharama ya muda, kuwa mvumilivu. Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu atatimiza ndoto yako. Mungu atatimiza ahadi zake katika maisha yako. Haijalishi itachukua miaka mingapi, lakini amini ya kwamba Mungu ni mwaminifu na atatimiza chochote alichoahidi katika maisha yako. Waebrania, hapa naongelea sasa jambo la tatu, gharama ya tatu ambayo inatakiwa uingie ili uweze kutimiza ndoto yako. Waebrania sura yake ya 12 mstari wa 14 ni mstari ambao nimezoea kuusoma sana. Biblia inasema hivi, inasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Mahusiano ni gharama ambayo lazima uingie ili ndoto yako iweze kutimia. Mahusiano, relation. Kuna watu ambao Mungu atawaleta karibu yako ili waweze kukusaidia kutimiza ndoto zako. Kwanza niseme hivi ya kwamba tunapoishi duniani, Mungu anatumia watu ili aweze kutufanikisha katika ndoto zetu. Usifikiri kwamba Yule mtu ambaye ni jirani yako, Mungu amemweka karibu yako bure. Usifikiri kwamba yule ambaye mnakutanaga naye ni kanisani, mnasoma naye, mwingine mnakutana naye tu. Popote ambapo unakutana na mtu, ujue ya kwamba kuna kusudi la Mungu katika kutimiza ndoto yako. Ndio Mungu amekuleta karibu ya huyo mtu. Ndio maana Mungu amemleta huyo mtu karibu yako ili ndoto yako iweze kutimia kwa kupitia yule mtu. Kwa hiyo nimesema hivi, katika hii kitabu Biblia inasema ya kwamba tafuta amani na kwa bidii na watu wote. Sababu bila kuwa na amani, ukiwa mtu wa matatizo kila siku unagombana na watu, sasa nani atakusaidia ili uweze kutimiza ndoto zako? Wewe ni mtu wa yani wewe ni mtu wa migogoro kila siku, mtu wa migogoro. Yani hata kama mtu alikuwa na dili ya kukuambia kwamba kuna siku nilisikia fulani anaongea kwamba anataka afanye kitu fulani hivi, alafu yeye anajua hicho kitu unaweza ukakipata namna gani au unaweza ukakipata wapi, lakini sababu wewe ni mtu wa matatizo ya migogoro kila siku, hata ule mtu alikuwa na nia ya kukusaidia, sababu hauna amani na watu, ule mtu atajizuia na utakuwa umepoteza ndoto yako, utakuwa unachelewesha au unazuia kabisa utimilivu wa ndoto zako. Sababu gani? Hauna mahusiano mazuri na watu. Tafuta kuwa na amani na watu wote, sababu kwanza hautaona ufalme wa Mungu bila kuwa na amani na watu wote. Na cha pili, ndoto zako hazitatimia. Usifikiri kwamba ndoto zako zitatimia mbinguni. Ndoto zako lazima zitimie hapa duniani. Ndio maana Petro alimuuliza Yesu, tunakufuata, tunaacha kazi zetu, tunaacha familia zetu, tutapata nini? Yesu akamwambia, hapa duniani mtapata maradufu. Kwa hiyo mtaishi kwanza hapa duniani, mtakula mema ya nje hapa duniani, mtatimiza yani maono yako ambayo ulikuwa nayo Petro yatatimia kwanza hapa duniani, na baadaye huko mbinguni utapata ufalme wa milele. Yani ina maana kwanza hapa kwanza lazima uishi. Mbinguni hakuna ndoto kutimia. Mbinguni ni kuimba tu, ni kusifu, ni uzima wa milele. Kule hakuna magari, hakuna nyumba, hakuna safari, hakuna chochote. Kule ni worship, ni praise and worship, ndio kazi ya mbinguni. Kwa hiyo hapa duniani lazima utengeneze mahusiano mazuri na watu ili ndoto yako iweze kutimia. Niseme hivi, kuna watu ambao lazima ukubali kuachana nao katika maisha yako, ambao wanakuzuia kutimiza ndoto zako. Kuna watu ambao ni vikwazo, ni vizuizi, yani wako karibu yako, yani utafikiri kwamba wako pale kwa ajili ya kukusupport, lakini reality ni kwamba ni vikwazo, ni vizuizi ambazo lazima Mungu akufungue macho. Kuna watu ambao lazima uwaweke mbali, uwaweke kando kabisa, ili uwe ujifocus uweze kufikia ndoto yako. Na maombi yangu ni kwamba Mungu siku ya leo unaposikia ujumbe huu, Mungu awasogeze watu ambao watasaidia ndoto yako iweze kutimia. Mungu akusogezee watu ambao watakuonyesha njia, watakuonyesha, watakuconnect. Mungu akuconnect na watu ambao wamebeba baraka zako. Mungu akukutanishe na yule mume wako ambaye atakupenda kwa dhati. Mungu akukutanishe na yule mke ambaye Biblia inasema mke mwema anatoka kwa Bwana. Mungu akukutanishe na kampuni, akukutanishe na organization. Mungu akukutanishe na watu wa duniani, wa mataifa, watu wazungu weusi. Mungu akukutanishe na watu wengi sana ambao watakusaidia ili ndoto yako iweze kutimia. Nikuambie ya kwamba Mungu anao watu, Mungu anao watu wazuri, na kuna watu wengine ni wabaya, ni maadui zako. Ndio maana Biblia inasema msiwachukie adui zenu, pendeni adui zenu, uwapende, sababu huyo adui yako pia kwa namna moja anakusukuma, anakusaidia kuweza kutimiza ndoto yako. Wakati anakutesa, anakuchallenge pia, anakupa akili, unajua kumbe natakiwa nitembee kwa namna hii, inatakiwa niwe mjanja kwa namna hii. Kwa hiyo hata adui yako ni mahusiano, kuna mahusiano mazuri na kuna mahusiano mabaya. Kwa hiyo hata haya mahusiano mabaya usiyapuuzie, usichukue kwamba ni kwa ajili ya kukuangamiza, lakini ni faida pia ili ndoto yako iweze kutimia. Ukiona hauna vita vyovyote katika maisha yako, wewe unaendaga tu uko vizuri, kila mtu anakupenda, kila mtu anakuonaga mzuri, ujue pia una matatizo. Lakini ukiona pia kuna challenge, kuna watu wanakupiga vita, kuna watu wanakuongea vibaya, watu wanakuchukia bure tu, ujue kwamba ni watu pia ambao Mungu anawatumia ili uweze kufikia utimilivu wa ndoto yako. Oh my God, ninakuombea siku ya leo ya kwamba Mungu atimize ndoto yako, haijalishi inachukua muda gani, Mungu aitimize, na Mungu akusaidie kuweza kuingia gharama, sacrifice. Kitu gani ulitoa kwa ajili ya hiyo ndoto yako? Hata shule, hata chuo, nikwambie, ukienda kusoma, ukizoea vitu vya bure, nikwambie hautajua kuvitunza. Kwa hiyo lazima uingie gharama. Umelipa pesa nyingi, pesa nyingi kwa ajili ya mafunzo, unataka ujifunze jambo fulani, wanakuambia lipa dola milioni ngapi, unaona kama ni kufa. Nakwambia hiyo gharama, siku utafikia ndoto yako utaona kwamba kumbe ilikuwa tu nafuu. Usiogope gharama. Mungu akusaidie na Mungu akuletee watu, mahusiano ambayo yatakuwa ya faida kwako. Iwe ni maadui, ni mahusiano mabaya, lakini yao ya faida kwako. Iwe ni marafiki, wawe marafiki wa kweli ambao watakusaidia kuweza kufikia ndoto yako. Haya ni maombi yangu kwa ajili yako, na upokee neema ya Mungu katika jina la Yesu Kristo, amen. Mimi naitwa Bienvenu Wanzire, ni mtumishi wa Mungu kwa neema yake. Nikuombe tu usikose kusubscribe kwenye YouTube channel yangu Bienve Ministries Online. Ulike pia page yangu Facebook Bienve Ministries Online na Instagram Bienve Ministries Online. Mungu akubariki. Ukitaka kuwasiliana na mimi kwa ajili ya ushauri, maombi, jambo lolote, namba zangu ziko hapo. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa simu direct au kwa njia ya WhatsApp, na neema ya Mungu ikufunike. Amen.